Kuna ndugu yetu anaitwa Steve Nyerere, anajulikana kama Steve Nyerere. Nimegundua leo kwamba kumbe kuna baadhi ya waandishi wa habari hawajui kwamba wala sio Steve Nyerere, anaitwa Steve Mengele. Yaani kuna mwandishi nilikuwa naongea naye asubuhi, sasa nilikuwa sijui, nilikuwa najua nafikiri anaitwa Steve Nyerere, wala nilikuwa sina habari kwamba anaitwa Steve Mengele. Sasa kuna mambo mengi yanayojitokeza yanayosababisha kidogo tatizo la mtu ambaye sio jina lake na jambo la kumwenzi mtu na kujulikana kwamba huyu ni fulani bin fulani anamwenzi fulani ni jambo zuri tu. Lakini sasa imetokea kuna baadhi ya wasanii ambao badala ya kuwa ni fulani bin fulani anayemwenzi Mwalimu Nyerere ameanza kuwa fulani bin Nyerere, ambayo hiyo mimi nafikiri ni tatizo. Kuna ndugu yetu anaitwa Steve Nyerere, anajulikana kama Steve Nyerere. Nimegundua leo kwamba kumbe kuna baadhi ya waandishi wa habari hawajui kwamba wala sio Steve Nyerere, anaitwa Steve Mengele. Yaani kuna mwandishi nilikuwa naongea naye asubuhi, sasa nilikuwa sijui, nilikuwa najua nafikiri anaitwa Steve Nyerere, wala nilikuwa sina habari kwamba anaitwa Steve Mengele. Sasa kuna mambo mengi yanayojitokeza yanayosababisha kidogo tatizo la mtu ambaye sio jina lake na yani kuacha kutumia jina lake sasa na kujiita jina la mtu mwingine. Kwanza, jambo la kwanza ambalo la msingi kabisa kuliko yote, mimi nafikiri kabla ya kuenzi kiongozi, kwanza tuwaenzi wazazi wetu. Sasa wewe mzazi aliyekulea ukawa mtu mzima na mafanikio ambayo unayo, badala ya kutumia jina la mzazi wako, kwa nini uende kutumia jina la mtu mwingine? Hiyo sio, mimi naona kama ni dharau kubwa sana kwa wale wazazi waliokulea. Kwa hiyo mimi nafikiri jambo la msingi kabisa kwanza ni tuwaenzi wazazi wetu. Alafu ndio tunaweza kuenzi viongozi na watu wengine. Kwa hiyo mimi nafikiri hii lawama ambayo nilikuwa ningeirusha tu kwa waandishi wa habari ambao baadhi sasa sio, sidhani kama wote hawafahamu kama anaitwa Steve Mengele, baadhi najua wanafahamu. Na waomba waandishi wa habari sasa, hebu rudini kwenye weledi wenu. Mnaposema, mnapomuita au mnapoandika habari zake, semeni huyu ni Steve Mengele ambaye anajulikana pia kama Steve Nyerere, lakini sio kumuita Steve Nyerere, hiyo itakuwa ni upotoshaji. Na sisi kwenye ukoo wetu huu tuna ndugu yetu anaitwa Steven Nyerere, yupo anaitwa Steven Nyerere. Sasa mimi nikipita mitaani huko nikiambiwa, wewe Madaraka Nyerere, yule nani Steve Nyerere ndugu yako? Tena sio Steve Nyerere ndugu yangu huyu anayemuulizia, wanamuulizia Steve Nyerere, Steve Mengele. Yaani Steve Mengele sasa amekuwa ndugu yangu mimi. Na sio vibaya kuwa ndugu na mtu mwingine, lakini sasa sio sahihi kwa sababu ni upotoshaji. Mimi namuomba yeye mwenyewe huyo msanii naye aanze kutumia jina lake. Lakini sasa ni vigumu sana, sijui kama ataweza kwa sababu amekuwa mashuhuri sana kama Steve Nyerere. Lakini namuomba kama ana mwenzi kweli Mwalimu Nyerere, basi na yeye aanze arudi nyuma kidogo, aanze kutumia jina lake kujitambulisha kama Steve Nyerere.
Nimemwelewa sana Madaraka, anasema kwamba yani kilichofanya kwanza akataliwe sio mzalendo, kwa sababu kitendo tu, yani wale wenyewe ni wazalendo, kitendo tu cha kulikataa jina la wazazi wako na kutumia jina la ubini mwingine, mpaka hapo wewe sio mzalendo, kwa sababu umewasaliti wazazi wako na kwenda kubeba la mtu mwingine ambaye alifanya mema, na ni kwa sababu alifanya mema, alikuwa mzalendo, akalikuza jina lake kwa kutenda mema kwa uzalendo wake. Na wewe kwa nini usiwe mzalendo na ukafanya mema na ukalikuza jina la wazazi wako Mengele? Kwa nini usikuze wazazi wako? Yaani mtu hautaki kutaabika ili na wewe jina lako likue, kwa sababu Nyerere, mpaka tunasema Nyerere ni taabu iliyolikuza lile jina mpaka la wewe ukalipenda na wewe na kujiita. Na wewe taabika, ulikuze la kwako, na wewe sumbuka kichwa ili na wewe ulikuze jina lako, kwa sababu jina au heshima inakuja kwa kujitabisha, kwa kujitesa sana, wakati mwingine hata kwa kusumbuka. Kwa kusema Nyerere tunamjua kwa uzalendo, ukisema Nyerere tunamjua kwa maisha yake. Nyerere ni maisha ambayo ameyaishi, tunajua kwa utu wake aliyokuwa nao, jina ambalo limejengwa kwa hatari nyingi, kwa kujihatarisha sana kwa ajili ya Watanzania.
Ndio heshima. Nyerere hakufa na mabasi barabarani. Nyerere hajafa na mabasi barabarani. Nyerere hajafa na hoteli.
Na hoteli. Nyerere amekufa hata nyumba anayojengewa anasema kwani mimi tembo mpaka mjengee jumba kubwa namna hii? Hata nyumba anayojengewa kwa heshima. Hajafa na mabasi, hajafa na migodi, hajafa na reli, hajafa na malori na sheri. Nyerere kaondoka na wema wake. Anakumbuka mpaka kesho. Jana nilikuwa namsikia Madaraka Nyerere mtoto wake anamkemea yule kijana anaitwa Steve Nyerere. Anasema jamani, tukuzeni wazazi wenu. Haiwezekani uache jina la baba yako uanze kutaja jina la baba mwingine. Tukuzeni wazazi wenu, usitaje jina la baba wa mwingine. Taja jina la baba yako. Ni marufuku kutumia hili jina Steve Nyerere, Steve Nyerere. Alikuwa anasema mtoto wa Nyerere Madaraka. Ndani kwa sisi watu wa ndani najua Nyerere hakuwa chawa. Unapotumia, unajua yule kijana kuna wakati fulani ameunga mkono jitihada fulani njema. Hawa watoto wa Nyerere hawakuhangaika naye. Lakini leo hivi ni kachawa tu, kachawa, kachawa kwa kanashabikia kila kitu. Kuna watu wanalia huku, kasema mambo yako vizuri, mambo yanaenda vizuri. Hapo watoto wa Nyerere wanasema hapa ni kudhalilisha sasa. Kwa sababu na sisi kwenye familia tunaye mtu anaitwa Steve Nyerere. Watu wanashindwa hata kumjua mtoto wetu, mtu aliye kwenye familia, wanakujua wewe mtu mwingine tu uko barabarani huko. Sisi wa ndani wa mambo tunaoingia kwenye undani wa unajua Madaraka anaanza kusema wewe Steve unachafua tu jina. Baba hakuwa chawa na wala hakuzaa watoto ambao wanatakiwa kuwa chawa. Ndio maana watoto wa Nyerere wamekuja kukumbuka tu na wakati wa kina Samia kidogo ndio amepewa yule Makongoro ndio kapewa ukuu wa mkoa. Hawa kina Madaraka wapogo tu nyumbani. Wanajishia tu chochote atakachokula sawa tu. Hawajulikani kivile. Hata wewe nikwambia Madaraka Nyerere hapa hujui hata sura. Bwana asifiwe. Nyerere hakufa na kitu. Hakufa na hoteli. Nyerere hakufa anamiliki sheri. Nyerere hakufa ameacha mabasi na malori barabarani. Hakuacha mahoteli ya 5 star wala nini. Nyerere amekufa na moyo wake. Ni Nyerere aliyebaki kwenye mioyo ya watu kuliko aliyokufa na malori na mahoteli na wameondoka, wamesahaulika. Nyerere kafa, kaondoka na moyo wake wa usawa. Mimi nitabaki na ubiri hayo. Wewe tafuta kuniua unavyotafuta, mimi najua mwanadamu ndio huyo, utajiri ndio huo. Ni
wengine. Sasa anapotokea huyu mwingine tunamcheki. Nyerere kwa lipi? Ndio unajiuliza sana Nyerere kwa lipi? Kwa sababu si kusema Nyerere basi hata watoto wetu weni watu wengi wanamjua Nyerere. Heshima ile ya jina lake haijawa Nyerere tu eti mradi Nyerere, heshima ya jina lake imekuja kwa kujitesa sana kwa ajili ya wananchi wake. Ni kwamba hawa watoto wa Mwalimu Julius Nyerere ni wazalendo. Kilichowakasirisha zaidi ni huyu dogo kuona kwamba sio mzalendo hata katika hili tu, kutumia jina la mtu mwingine, hautaki utumie la wazazi wako, yani la wazazi wako halijulikani. Na kweli wengi tulikuwa tujui kama sijui Mengele, yani Nyerere ni Nyerere, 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 Nyerere. Lakini nadhani hata tutabia tule tu uchawa uchawa tule na wenyewe unakuta mtu unasema ni wa familia yako, afu unakuta naongea pointless, yaani unakuta naongea pumba. Mbona ukoo wetu hauko hivyo? Mbona ukoo wetu ni wa heshima sana? Mbona ukoo wetu sio wa kufuata mkumbo? Mbona ukoo wetu sisi baba yetu katulia katika misingi ya haki, tumekulia katika misingi ya haki na uzalendo, na tunatembea. Huyu mwingine huyu hapana. Mpaka wameamua kuibuka hivi. Bila shaka kabisa uzalendo ni kitu ambacho kinawala watoto wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na huyu mwingine wameona sisi sio machawa bwana, hiki anachokifanya huyu sio cha kwetu. Nadhani hiyo ni sababu kubwa kabisa. Ni sawa sawa na mtu mwenye akili timamu kabisa ambaye unakuta una heshima, alafu unakuta unakuja kufananishwa na mtu wa ovyo kabisa, au mtu anakuja kusema kwamba ndio ni mzazi wangu, alafu huyo mtoto ni wa ovyo kabisa. Kwa mfano labda Iwe labda ni shoga maarufu nchini Tanzania, ni shoga mkubwa anafahamika sana, alafu anakuja kusema kwamba huyu anakuja kujitambulisha kwamba wewe ni mtoto wake, hivi utajisikiaje? Ni shoga maarufu sana, alafu anatumia jina lako yaani anatumia jina lako, ni shoga maarufu sana, ni mtu ambaye anafanya mambo mabaya mabaya, mambo ya ovyo ovyo, alafu anakuja kujitambulisha kwamba anajiita, yani na yeye anatumia jina lako kama kukuenzi kwa sababu anakupenda sana na nini. Bila shaka utajisikia vibaya. Kila mtu anatamani kwamba aheshimiwe kwa kuenziwa, yani hata kama ni mtu, yani awe ni mtu wa akili, mtu ufananishwe na mtu wa akili, ulinganishwe na mtu wa akili. Aje mtu yani kukung'ang'ania ukoo wako, atumie mtu mwenye akili, lakini inapokuwa ni yoyote inauma. Lakini uzalendo ni kitu cha muhimu sana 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 sana, na ukianzia nyumbani kwako ndio tutaamini kama wewe kweli ni mzalendo. Anzie kwenu. Unajua, mtu akijilinganisha na wewe, mtu ambaye anakuwa ni mzalendo, anafanya mambo mazuri, hata akijitambulisha kwamba ni mwanao, lakini anafanya kama wewe vile vile, mnafanana naye tabia, mnafanana naye uzalendo, haikupi shida. Unaweza ukasema yes kabisa, huyu naona na chembe chembe zangu. Lakini pale ambapo unakuta mtu anayejifananisha, kwa mfano pale ambapo unaona kwamba baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni mzalendo sana, alikuwa ni mtu ambaye kwa kweli anaishi kwenye mioyo ya watu mpaka leo. Sasa leo hii tunapokutana na mtu ambaye anajiita kwa jina la Nyerere, Steve Nyerere, basi tunatarajia kwamba watu wa ukoo ule na wao tuwaone, na yeye tumuone ana tabia kama za watoto wa yule baba, ana tabia zile zile za uzalendo, namna ambavyo alikuwa, tuone na yeye. Lakini pale ambapo unakutana na huyu mwingine ni Nyerere alafu ana tabia ya uchawa, hapo lazima hapana, lazima uingie na kwenye maombi kukemea kabisa, yani lazima usete na kushindilia kwamba hapana, wewe kwenye ukoo wetu hatuna mbegu kama hii, hatuna mbegu kama hii. Lakini kama angelikuwa anafanya mambo mema, sidhani atakaa watoto kama wangelikuwa wameliongelea.